Hello, a very warm welcome wherever you are watching. Is EddyMacks and behind the camera is Director Daya. And as you can see, niko naye KimbiKimbi. Karibu KimbiKimbi.
Asante sana. Thank you very much.
Unakimbia sana, hatukuoni.
I'm not running, I'm walking.
Yaani uko KimbiKimbi tu, hatukupati.
Hii mwaka niliambia wenye wananikimbiza, wenye wasichana wenye wanapanga kuniroga waniroge juu wakipita wakikosa kuniroga hii msimu hawatawahi nipata, na wenye wananikimbiza nyuma nimechoka, nitasimama wanipite. Yo man. Wengine wanaona ati miaka yangu imesonga, nitasimama wanipite na miaka ndio tukue level moja. Yeah.
Lakini KimbiKimbi umepotea sana, hatukuoni siku hizi, hata siasa hauko kabisa.
Mungu alinipatia bahati, niko pale TV47 kama muosaji, naosha vyombo ya habari, nasaidiana na Dr. Ofweneke, yeye ndiye alinipeleka hapo. Yeah.
Okay.
TV47 yenye tunakuanga na Dr. Ofweneke live every Wednesday kuanzia saa 1:30. Hiyo ni TV47. Yeah.
Basi Mungu amekujalia.
Amina.
Na KimbiKimbi, I'm sure you know about all that is happening on social media. Mambo yamekuwa mengi sana.
Mambo ni mengi. Mambo ni mengi, hata ukifukuza bibi, hiyo ni mambo mengi tu. Ukinyimwa, mambo ni mengi tu. Mambo ni mengi.
Habari ya demu wako wa Facebook?
Imemramba. Wamerambana. Hiyo ni head on collision. Ka. Unajua Obinna ni mtu kama anafanya na we kazi yako na wivu. Akifanya na we kazi huwa anachukua wewe kama mtoto wao, kama dada yake. Unaona? So Obinna alichukua demu wa Facebook kama mtoto wao mdogo. Akamuinua mpaka mahali amefika. So shida iko kwa kila mahali. Kama walikuwa wanamaanisha wanaitana baby, baby, toto, ani, mpaka akamuita Obinna akamtungia wimbo. Hiyo wimbo unajua ni mimi tulikuwa tunafaa tutoe na Obinna. Obinna akanisabotage. Akaenda akarekodi wimbo yangu. Nilimwachia sababu anakula na ex. Unaona? Na nikamwambia ex wangu, mnafurahia mmepata, naenda mlimani. Maombi inafanya ifanye. Inafanya ifanye. Wako wapi?
Kwa hivyo ni furaha yako.
Sio furaha yangu, ni uzuri lakini ni furaha pia kidogo. Kuachwa na mtu mwenye unapenda ni inakuwa stress. Lakini sasa nime move on na plan wedding. In vision yangu ni wedding, lakini sasa bado sijapata mtu, lakini nime move on.
Move on.
Yeah. Unajua nini? Hii ni kwa demu wa Facebook. Ukiona mwanaume akutext, akupost, akuje kwa birthday party yako, umepika keki, dressing code ilikuwa black and white, jamaa wako naye anakula serego. Hey, Jesus Christ son of God.
Unaweza ndani wewe.
Hey, sasa hiyo amengojwa huku, badala ungeni invite tu. Anyway, alini invite sikuenda, nilikuwa niko busy,
Ni demu wa Facebook alikuwa aliko.
nilikuwa Tanzania. So Obinna naye anakula sherehe huko nini? Ana dance huko, ilikuwa ni birthday ya nani? Sherehe ilikuwa kwa nani? Yule jamaa ni nani?
Tulialikwa, kwani hukupewa all the details?
Zote nilialikwa zote, lakini I'm a busy, business, I'm busy. Meaning I'm business man and professional. Sasa demu wa Facebook, pambana na hali yako, rudi kwa magoti, omba. Ule Mungu mwenye ulikuwa unamuomba kitambo, rudi kwake. Mrudiane na Obinna. Obinna ndio nyota yako. Sisi ni wapita njia. Obinna amesaidia huyo demu. Ukweli uongo? Obinna amemuinua. Ukweli uongo? Obinna amemfanyia fanya anasaini. Ukweli uongo? Lakini hata kwa Biblia inasema kuna wanafunzi wa Yesu wenye iliandikwa lazima wapotee. Demu wa Facebook pia wamejaribu kupakwa mafuta apakiki, amejaribu kumng'arishwa ang'ariki. Kwangu afadhali alikuwa amezoea kuishi hapa Soweto, tutakula madodo anang'ara, matako inatokea kidogo. Sasa hii ameisha flat. Ameparara na ako na pesa, arudi maisha ya kawaida. Ya pili, Obinna hauwezi wacha demu wa Facebook saa hii. Sababu gani? Umemdanganya ameenda Kilimani kwa nyumba ya 80,000 na Dem wa Facebook ndio breadwinner nyumbani. 80,000 nani atamlipia? Ndio umemdanganya. Nakwambia bwana Maselebe. Mimi naishi kwa nyumba ya 2,000 na manage kwa mwezi nikikula 10,000, 2,000 peke yake. Nyumba ni ya nini? Kulalisha kichwa, sio show off. Ile gari ni ya loan. Unaona? Umemwacha na gari ya loan, anasumbuka na kulipa. Umemwacha na nyumba ya 80,000, anasumbuka na kulipa. Very soon tunamngoja huku Kayole.
Lakini Kimbikimbi, hatuna uhakika kamili kwamba unajua kuna ile show ambayo ilikuwa inaendelea pale ya weekly show ya Obinna na Dem wa Facebook. Ile tu
It must stop with the it will stop with immediate effect. Obinna hana nyota. Obinna kuna nyota. Obinna mwenyewe hajielewi.
si umesema ni yeye alipea Dem wa Facebook nyota.
Alimpatia, lakini nyota Dem wa Facebook alikuwa nayo, ya Dem wa Facebook ilikuwa inang'ara. Kakuja kasafisha ya Obinna yenye ilikuwa imechafuka. Obinna si alikuwa mwimbaji akiweka dreadlock. Sio Obinna alikuwa comedian kwa Churchill. Ama unadhani tujui? Alikuwa na sign. Watu wapatane na mama baby. Mara wako na show ile, wako na show Eldoret, wako na show Kisumu. Wanaenda Mombasa, wanajifunza kushoot bunduki venye wataniua. Wanashoot kichwa ya hiyo kitu venye wana imagine huyu ni KimbiKimbi, wanashoot ka ka, waende washoot saa hii. Hata mi next week sasa naanza kutembea na security. Juu naona life yangu iko in danger. Ex ni kama shetani mwenye shetani akitoka kwako Eddie Max, usikubali arudi, sababu atarudi na mchafuko, mwangaiko, stress, sijui yo. Wacha wapambane na hali yao. Dem wa Facebook akumbuke, arudi aombe bila msamaha, awache kiburi, yani asikuwe na kiburi.
Kwani alimkosea nini? Mbona unasema na kiburi?
Walikosana. Nimeona kwa comment watu wakisema ati kuna siku aliongea mbaya kwa show live kwa show, mpaka Obinna alikuwa down, ati hiyo kuanzia hiyo siku ndio Obinna alikasirika. Mtu mwenye amekushikilia mkono, don't never compete with him. Hata kama uko na followers, uko na numbers, usicompete na mtu mwenye amekuajiri. Unaona? Saa hii mahali imefika saa hii, in future watakuwa wanaangaliana hata wapigiani simu, sababu Obinna ashamtumia, ashamaliza part yake, ameenda. But Obinna is a good man.
Na haya maneno mnaongea yote ikapatikana kwamba Obinna yuko pamoja bado na Dem wa Facebook, mtasema nini?
Ah, si tutasema tu hiyo yenye itakuwa kwa hiyo wakati. Saa hizi tunasema yenye tunaona.
Manake hamko sure Obinna haja come out clear, aambie watu labda wako pamoja, hata Dem wa Facebook hajaongea.
Tuko sawa. Hawezi. Akisema wako na Dem wa Facebook ameisha. Weekly show imeenda, Obinna inaanza kuboesha watu. Si unajua hata kama mimi ni ex wa Dem wa Facebook nilifanyiwa hiyo kitendo, lakini na huwa na follow step by step.
Uliachwa.
Na wa follow step by step. Anavalisha huyo dem nguo ya gold, dem naye ni black and white. Anampeleka kwa hoteli ya kukula pizza. Dem akitoka anakaa ni kama hajakula, anakaa kama amekaukiwa tu. Anakaa ukame, Sahara Desert. Saa hii ndio wakati wetu, wacha tutese. Ndio maana nilikwambia Eddie Max, mimi siowi saa hii. Siowi. Na sitaki kukua kwa relationship yeyote. Ona depression yenye huyu msichana anaenda saa hii. Umesha fake life, umekuwa huko. Saa hii unaanguka huko kutoka juu pa. Obinna ana fake na huku, yeye ana fake na huku. Unaona? Obinna kama sio kuingia kwa hizi show za Wajaluo, anaenda Wangla kila mahali, akisikia Wangla Obinna ametokelezea. Sisi tulikuwa tunajua ni Mmeru. Sijuzi ameanza kukuja kwa show ya Wajaluo, tunajua ah, kumbe Obinna ni Mjaluo. Lakini Dem wa Facebook, rudi tu nyuma, wacha kiburi, omba Obinna msamaha, mfanye kazi.
Lakini Dem wa Facebook bado ana brand yake pia ni kubwa, licha ya kwamba amepata nyota pia kutoka kwa Obinna vile unavyosema, but pia ana brand.
Dadangu, acha nikwambie, hizi vitu ni za muda, ni za muda. Hapa kwa trending watu wakaangi milele. Leo hakuna watu, kesho hiyo brand itarudi chini. But usiwahi sahau mahali umetoka. Unaona shingo haipitangi kichwa. Shingo lazima ikae tu hapa chini ndio kichwa ikae hapa. Unaona? Afikirie.
Mimi siongea hata ati anijibu. Juu hata akinijibu ama akose kunijibu hiyo ni shauri yake. But in fact, Kasipul alimuadvise vizuri jana. Kama ulikuwa na Kasipul unajua sasa amesilimu, ni Muislamu, anavaa nguo kama ya mama. Unamuonanga na nguo ya white hivi jamaa kiparangoto. Kasipul alimuambia Obinna amekusaidia. KimbiKimbi amekusaidia. Mimi yangu hata sioni kama ni usaidizi juu tulikuwa tunatusiana sana. Hata yeye ndiye amenisaidia sababu amenitolea stress kwa muda wakati mwingine. Unaona? Kasipul aliongea jana vizuri sana. Kama ulikuwa unasikia Kasipul akiongea jana kwa interview, alisema heshimu Oga Obinna. Na mimi pia narudia, heshimu Oga Obinna. Watu mafans wake ndio wanamdanganya. Sasa hivi wameingilia Trudy Kitui. Bwana Trudy ni msichana faithful bwana. Trudy hana haja na Obinna. Si Trudy anajua Obinna kuna watoto 25. Obinna na Igonga si wanaenda njia moja. Imenifanye Igonga alikuwa anagonga na Obinna naye huwa anagonga mayai na kijiko na anakula. Hiyo ndio tofauti yao, lakini kugonga ni kugonga. Unaona? Tofauti ya Obinna na Igonga, Igonga ako Equatorial, Obinna ako Kenya. Lakini kazi ya Obinna ni kugonga mayai na kugonga vyombo vya habari, microphone. Microphone check, juu ni MC. So chenye mimi naweza sema Eddie Max, narudia tu, demo Facebook arudi chini, awache kiburi, aheshimu Obinna. Yeah.
Lakini vile umesema ile story ya Trudy, yani mafans wameweza kuingilia Trudy sana, na nilikuwa pale katika ile interview na hata sikuona Trudy akiuliza swali la demo wa Facebook, lakini imegeuka kwamba
Kuna mtu mjinga, mshenzi mwingine alienda akapost Trudy akidance. Obinna ni celeb. Kila msichana anaweza taka kudance na yeye. Trudy ni msichana. Ni yani wako kwa industry hiyo ni kama workmate wa Obinna. Akidance na yeye. Obinna alidance na wasichana wengi. Mbona Trudy? Why Trudy? Haters. Alafu ujinga yenye demo Facebook wamefanya, aka comment. Unaona? Atoke nje clarify chenye alicomment. Hawaje literacy. Mimi namwambia ukweli, akiona aniitie lawyer ama anijaribu. Ni kugonga tu matako ya mtu. Wawachane na Trudy. Trudy achokozangi mtu walai. So unajua Trudy. Trudy ni msichana yani achokozi mtu kabisa. Trudy anaishi maisha yake. Na Trudy pia ameinua demo wa Facebook. Wallahi mbele ya Mwenyezi Mungu. Trudy alikuwa anaenda huko Kayole Junction huko Matopeni. Anakuja ananifanyia interview huku, anaenda Matopeni kutafuta demo Facebook, ananifanyia interview huku, tunaenda Matopeni. Sisi tulikuwa tunafanya interview hadi hapa na nyinyi kuhusu demo wa Facebook. Sasa hii demo wa Facebook unajua hawezi fanya interview. Ati brand management imemkataza. Ati sasa hii hawezi fanya interview na mtu. Ati management imemkataza. Ukimpigia sasa hii manager ndiye anachukua simu. Ati management inamcontrol. Management ya matako. Unajua wanatuona kama matako yao.
KimbiKimbi, tumia lugha ambayo ni sahihi.
Sorry mama.
Yeah.
Sorry. Lakini wasituone kama matako yao. Sasa hii ile wakati yenye tulikuwa tunatafuta fame na yeye, ulikuwa unampigia simu hata ailida kamili, unapiga hata kama ulikuwa unamflash amesema hello.
Nani demo wa Facebook?
Hey. Unapiga simu aili hello. Sasa piga simu yake. Piga. Kama nakudanganya nimpigie sasa uone. Achukui.
Piga piga tusikie.
Unasema nini? Napiga, si tuko live on camera hapa.
Maanisha bado mnaongea?
Ai, si ilikuwa imeseka.
Relationship ilikuwa inaendelea. Eh.
Si ndio hii namba nimeweka? Si ndio hii namba? Si ndio hii namba? Wacha cha uone. Tunasikia inalia. Si ndio Facebook? Tuone kama atachukua. Ah, tuone kama atachukua management. Ngoja management inamwambia, anauliza management, can I pick or not? Inasema aje mteja? Ya, sio mteja, inasema namba busy, inakatwa. Sasa achukui simu zetu. Na unajua mimi hii imfikie management isikufanye uache watu wenye mulianza nayo. Ya pili, kutrend isifanye udharau watu wenyu. Mimi sitaki kitu kwake, lakini nataka heshimu Obinna. Juu Obinna amemsaidia, ni ukweli.
Mimi hata asiniheshimu, mimi nimezoea hii maisha ya swara na dogi. Yeye ajiheshimu na heshimu Obinna sababu he have a long way to go. Unaona? Na mtu mmoja mdogo hata tusumbua kila siku ati yeye ndio tunaongelea na yeye ananyamaza. Unaona, ati management inamwambia ati Kimbikimbi hajasoma usimjibu. Yeye asinijibu. Siku moja management itakugeuka, utajua watu wangapi wanalilia management. Si mimi niko na management. Si unaniitanga interview popote nakuja. Sababu gani? Mimi najua nataka nini kwa maisha yangu. Being uko na followers sio mbaya. Mafans wasikudanganye usahau mahali umetoka. Ya, hiyo ni machache ninaweza sema kumuhusu.
Lakini Kimbikimbi, kuna kitu ambacho umesisitiza kwamba Dem wa Facebook a respect Obinna, na pia ukaongezea kwamba mafans wana mislead.
Mara moja
Ni kitu ambacho pia Kasipul
wanamdanganya mbaya sana. Kama mafans wake wameingia wanatusi Trudy Kitui saa hii. Ati Trudy amenyang'anywa Obinna. Ule Obinna ni mtu, ni sura ya kunyang'anya mtu. Obinna ni binadamu ya kunyang'anya. Obinna ni chombo ama ni alien? Obinna ni mtu unaweza danganya dem. Ati watu wanasema ati Trudy amenyang'anya dem wa Facebook. Dem wa Facebook atoke nje clarify hizi vitu. Ndio tukue na amani. Kama hajatoka, management utapiga matako ya management baya sana. Yeah.
Na tulisema tutatumia lugha mbaya.
Sorry. Mdomo ndio imezoea.
Kwa hivyo Kimbikimbi, wewe kama ex boyfriend wa Dem wa Facebook, nataka utume ujumbe wako kwake.
Ehe. Kwanza hii mwaka ndio nataka kuambia ma ex wangu kabla sijatuma ujumbe. Mliniwacha mkidhani nitakufa. Ati kama mko nitaesa. Sasa tuna sign, tuna glow. Sasa naoa muhindi. Naenda kuweza mwambia fame isimuingie kwa kichwa. Fame isimfanye akuwe na kiburi. Ya pili, mafano wanawachanga watu. Angalia wasanii wenye walikuwa wanavuma kitambo, sasa hivi wako wapi? Si sasa hivi mfano wamewawacha. Wamebaki tu wako tu kwa kichaka. Unaona? Fame ni ya muda na ni ya muda kidogo. Atumie vizuri but asikuwe na grudge na mtu yeyote. Mimi nimeongea kama binadamu, chenye nasema ni chenye watu wananiambia. Nimesema leo ni yeah.
Najua pia Obinna ni your best friend. Pia mwambie kitu.
Very very best friend. Obinna najua ni mtu mzuri. Chenye ufanye roho safi, hiyo ni ukweli.
Mtu roho safi.
Fanye Obinna, mambo yenyu msiweke kwa social media. Tengenezeni, hata kama mnawacha kufanya kazi pamoja, wacha watu waone, lakini si usiongelee that this is a minor thing. Obinna ni mtu mkubwa. This is very cheap and minor thing. Don't talk about it. Just shut up and focus on it. Tunataka hiyo weekly show. Nikimalizia, Dr. Ofweneke, my boss, na TV47 na Radio 47, Wajaluo wote kama mko Nyanza, tarehe 14 Disemba inaitwa Mzuka ama nini, wameleta fest, wameleta Koffi Olomide, Zakiyo Langalanga, Prince Indah, Apesi, Kisumu Mamboleo Ground. Hata mimi niko hapo, kwa hiyo ni mix ya ma MC. Tafadhali watu wa Kisumu, tunakuja Mamboleo Kisumu, sisi tuwasija, tunakuja kuna Kisindo, hiyo ni kaunti yetu, hiyo ni nyumbani kwetu, hiyo ni Lower Europe, hiyo ni Dala Gogenga. Alafu bila pia unajua ni Ogina pia Obinna pia ni wa Kisumu. Sasa tunakuja Kisumu tarehe 14th, tushikane mkono muone Koffi Olomide. Asante.
Thank you so much Kimbikimbi, na pia natumaini kwamba labda Dem wa Facebook ataweza kuchukua simu yako na utupatie habari ikoje.
Yeah. Hii interview yenyu hata maji yao, hata kama mmeniweka na kuongea hata maji yawa.
Asante sana Kimbikimbi kwa muda wako.
Karibu. Saa ingine mnaleta maji.
Thank you so yeah. Haina shida. Siku nyingine tutajitahidi.
Asante.
Thank you so much for tuning in. This is your number one online TV. If you are watching for the first time, don't forget to share, like, and subscribe. My name is EddyMacks, and behind the camera is Director Daya. Stay tuned. I've been talking to Kimbikimbi.